Tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya hafla fupi ya utiaji saini mikataba ya uwekezaji kwenye maeneo maarufu au maalumu yanayoitwa maeneo ya uwekezaji mahiri ambayo yanasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, na utiaji huu saini utahusisha au uko baina ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA na kampuni ya Uhusiano International ICT Limited.
Tangu kusainiwa kwa mikataba 9 ya awali ya SWAICA, TAWA imeendelea kushuhudia ongezeko kubwa la ukusanyaji mapato kutoka shilingi bilioni 55 iliyokusanywa katika mwaka wa fedha 2022/23 hadi shilingi bilioni 87.12 iliyokusanywa kwa mwaka wa fedha 2024/25, sawa na ongezeko la asilimia 58.2. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 25/26 TAWA imepangiwa na serikali kukusanya jumla ya shilingi bilioni 110 kutoka katika vyanzo mbalimbali ikiwemo uwekezaji wa SWAICA. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waswahili husema kwamba nyota njema huonekana asubuhi, kwamba tunaingia mikataba ya uwekezaji na kampuni ya Uhusiano International Limited ikiwa ndio mwaka wa fedha unaanza. Hii ni ishara njema kwetu kuwa tutafikia malengo yaliyowekwa na serikali katika ukusanyaji wa mapato.
Tukio hilo ni kielelezo cha mapinduzi makubwa yanayofanywa na TAWA kwa kushirikiana na serikali na hususan wizara yako mbele ya uongozi wako, ambayo yanatokana na ubunifu pamoja na weledi katika kubuni vyanzo vipya vya mapato wa kutekeleza mikakati madhubuti ya serikali, sheria, kanuni na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020.
Mikataba inayosainiwa leo au itakayosainiwa leo ni sehemu ya utekelezaji wa kanuni za SWAICA za mwaka 2021 ambazo zinaweka msingi wa utaratibu unaopaswa kuzingatiwa katika uwekezaji wa SWAICA.
Uwekezaji kupitia mikataba inayosainiwa leo, uwekezaji huu unatarajiwa kuingizia serikali jumla ya dola za Marekani milioni 281.5 kwa kipindi cha takriban miaka 20, sawa na fedha za Kitanzania bilioni 719, ambayo ni wastani wa shilingi bilioni takriban 36 kwa mwaka. Haya ni mafanikio makubwa katika sekta ya utalii. Wananchi wa vijiji vinavyozunguka maeneo hayo ya uwekezaji ikiwemo pori la akiba Selous wanatarajiwa kupata ajira na kunufaika na miradi ya maendeleo inayobuniwa na wananchi wenyewe. CSR, mahusiano na imani kabisa watanufaika, na kama jina la kampuni lilivyo, kampuni uhusiano, lazima kuweka mahusiano. Au sio? Hapo vipi? Asanteni sana. Tumerithishwa, ndio. Hayo ni matunda mazuri kabisa kwa nchi yetu. Kwa hiyo hongereni sana wana maliasili na utalii, wahifadhi, tujipigie makofi mengi kabisa.